Lakini miezi michache iliyopita, Mheshimiwa Waziri, ulinipa kibali wakurugenzi wangu na maafisa biashara wa mkoa mzima wa Dar es Salaam waende China na Marekani Dallas. Niliwaambia haiwezekani hapa tukazungumzia mipango ya maendeleo, kupanga miji yetu, halafu umeishia, napenda sana kutaja maneno haya kwamba halafu umeishia humu humu wala huna exposure yote. Kwa hiyo niliwaambia waende na wasafiri ili waje wasaidie Watanzania kwa kufanya vitu vyenye maana kuliko kubishana kwa vitu ambavyo havina tija. Naomba nikiri kwamba hawa wajamaa wamerudi, wakurugenzi, na wameniandalia proposal nzuri na ambayo mimi nitaileta kwako Mheshimiwa Waziri na Dar es Salaam. Jambo la kwanza tunaionaje? La kwanza, airport ya Dar es Salaam iko hapo, ipo karibu sana. Lakini ukiangalia kulia na kushoto makazi yetu hayajapangika. Mtu anaposhuka mgeni kwenye airport yetu ya kimataifa hawezi kujisikia fahari kwenda kulia au kushoto nyumba zinazopakana na airport. Nini tunafanya kwa sasa? Wizara TAMISEMI ya kwako Mheshimiwa Waziri, kwa maelekezo uliyotupatia, tunashirikiana Wizara ya Ardhi haraka sana kuwa na mipango ya kubuni namna ya kuwa na majengo mazuri ya kisasa yanayovutia na hasa katika mitaa yote inayokaribiana na airport, ili lengo mgeni atakaposhuka airport asiwe na maana ya kwenda mjini, anaweza kuishia hapa hapa akanunua suti yake, akapata mgahawa mzuri, akanywa kinywaji chake na akaondoka zake, kwa sababu na hela ile anakuwa ameiacha mitaa ya hapa hapa kwa sababu ya uwekezaji ambao umefanyika. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, ni kushukuru sana kwa maendeleo ya barabara za mwendokasi. Hizi barabara ziko kwenye ofisi yako Mheshimiwa Waziri. Hivi ninavyozungumza, hii barabara inayokuja airport ni ya kilomita 23.3 na imetengenezwa kwa bilioni 231. Hivi tunavyozungumza Mheshimiwa Waziri, hii pamoja na ile inayoelekea kule Mbagala kilomita 20.3 iliyotengenezwa kwa bilioni 217. Mheshimiwa Waziri, hizi barabara zote zinakamilika na zinaendelea kuiconnect Vingunguti na baadhi ya maeneo mengine ya Dar es Salaam kuonekana ni maeneo nadhifu mno. Hebu tupige makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Mimi mdogo wako Mheshimiwa Waziri, maombi yangu na wakuu wa wilaya hawa, tumekuona unavyo struggle kuleta mabasi. Tunaomba mabasi Mheshimiwa Waziri yaje, na ndio kilio kikubwa kwa Dar es Salaam kwa sasa kwenye baadhi ya njia ambazo zilishakamilika na bado hatuna mabasi. Na tunaamini kwamba wewe kwa ushawishi wako, namna ambavyo unazungumza na mamlaka, namna unavyotafuta wafadhili mbalimbali, mabasi haya hata kabla mwezi wa 10 tutakuwa tumekwisha yapata angalau yaweze kutibu ile kiu ya Watanzania ya kusafiri pasipo pressure aina yoyote. Hebu pigeni makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri wetu, sisi Dar es Salaam tunapokea maendeleo mengi sana. Mkurugenzi ameeleza hapa, ameonesha shule zinavyojengwa, ameonesha mambo mengi ambayo yanafanyiwa kazi hapa. Mheshimiwa Waziri, naomba nikushukuru kwa jambo lifuatalo. Sasa hivi Mheshimiwa Waziri, moja ya barabara ulizosaini mkataba kwa ajili ya kuokoa wananchi wa Dar es Salaam ni hii barabara inayotoka hapa Banana kwenda kule Vingungu, kwenda kule Kitunda, kwenda mpaka Kivule. Barabara ile Mheshimiwa Waziri na zaidi ya kilomita 10 mpaka kilomita 12. Hivi ninavyozungumza mkandarasi yuko site, lakini kwa sababu ya mvua mvua ali slow down kidogo, na wewe umetupatia maelekezo kwamba barabara hizi kabla ya uchaguzi ziwe angalau zimekwisha fika zaidi ya 50%. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, hatutacheza na mtu yoyote na mkandarasi yoyote ambaye anachezea maisha ya Watanzania hawa ili wasiwe na barabara nzuri. Barabara ile itakamilika. Hii barabara uliyoieleza hapa inayotoka Mombasa kwenda Moshi Bar, Moshi Bar inakwenda tena kuunganisha mpaka kule Kivule, kwa maana njia nne. Hii inajengwa na pesa za halmashauri kwa maelekezo yako ambayo umeyatoa. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru mno. Huko kuna makolongo, tukionekana wanaweza kutupiga mawe, lakini tutaonekana kwa kuwa umetupa pesa. Tutawaambia Mheshimiwa Waziri ameshaleta pesa, sasa tuvumiliane ili mwisho wa siku barabara iweze kuwa nzuri. Huwezi hata kidogo kutandika kitanda ukiwa juu ya kitanda. Lazima ushuke, ukose usingizi kwa muda ili kitanda kitandikwe. Na ndio kitanda ni barabara. Lazima tunavyotengeneza tuvumiliane ili kitanda ambao ndio mkeka wa barabara uweze kutengenezwa kwa pesa ambazo Mheshimiwa Waziri umesimamia.
Pigeni makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Waziri, Dar es Salaam tumepata majimbo mapya. Majimbo haya ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeongeza majimbo. Wilaya hii ya Ilala imeongezewa jimbo moja, na wilaya Temeke imeongezewa jimbo moja. Kwa wale wana CCM na wale wa vyama vingine vyote vya upinzani, uwanja ni wenu. Nendeni mkaoneshe mambo mliyoyafanyia Watanzania. Nendeni mkaeleze sera. Mimi ninachohitaji ni mbunge atoke chama chochote. Mimi nahitaji mbunge, ila nahitaji kulinda amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunahitaji mbunge ambaye ana vision ya kuleta maendeleo kwa watu. Sasa mimi naamini wewe uliyefanya kazi kwa muda mrefu unacho cha kuonesha, na yule ambaye amewekeza kwenye maneno matupu hatakuwa na kitu cha kuonesha. Sasa ole wako kaende kuwa bubu wakati umeshaoneshwa kuna shule, kuna barabara, kuna umeme, kuna kila kitu kumeoneshwa hapo. CCM oye! CCM oye! Itikieni tu, hamna haja ya kuogopa. Mimi ni mwana CCM kama ambavyo ndugu yangu mzee wangu Zungu yeye yuko Simba na mimi sijawahi kuwa Simba, ila sijui niko timu gani. Simba oye! Simba oye! Mheshimiwa Waziri, mwisho umenielekeza mimi na wakuu wangu wa wilaya kwamba tuhakikishe mkoa wa Dar es Salaam unakuwa na amani. Wakati niko bungeni ulipotuita tuje tusikilize bajeti unayoiwasilisha, uliniambia mkuu wa mkoa rudi Dar es Salaam, kuna watu wanachezea amani ya mkoa. Nakupa taarifa tu kwamba sijawahi kusimama hadharani kukiri nimefeli au kukiri nimeshindwa. Mwendo huu unaouona, hii ni robo tu, vyenyewe zaidi vitaonekana. Hii ni robo tu. Tunaelekea mpaka 2025 mwishoni, mambo yote yataonekana, sinema zitaonekana. Mnaotaka kuona vitu live mtaviona, lakini nataka tukuhakikishie Dar es Salaam iko salama mno. Vingunguti walimsumbua kidogo mstahiki meya hapa, walikuja vijana wanajiita vijana wale wa nini nini wale, nilimwambia tu meya hawatarudi tena, na hawajarudi tena, ila wakirudi tena nitarudi tena. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mambo yatakwenda vizuri mno. Baada ya kuongea haya, Mheshimiwa Waziri wetu,